Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tumekutana kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na Zuchu. Wema Sepetu bana pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kujitokeza kwenye peji ya Instagram ya Zuchu baada ya Zuchu kuwa ameposti video ikimuonyesha akionyesha ufundi wake na akijisifia kwamba yeye ana small nyash lakini ina shake kweli kweli. Ana small nyash lakini inatikisika kweli kweli. Lakini kuna wengine ambao wana manyashi makubwa lakini ndio hivyo yanakuwa hayatikisiki. Sasa Wema Sepetu ni miongoni mwa wadada ambao mwanzoni kabisa kipindi kile ambacho Wema na date na Diamond alikuwa na shape hivi, alikuwa na mzigo, lakini baadaye ukaja kuongezeka ukawa mzigo kweli kweli, ikafikia mpaka hatua ye mwenyewe Wema Sepetu akaona kama vile ni kero, ikabidi ajaribu kutafuta namna yoyote ya kuweza kulipunguza, na akalipunguza kweli kweli, na akawa amepungua mpaka leo hii tunamuona ni kamisi fulani hivi. Sasa hicho kitendo bana cha Zuchu kuweza kuposti video na akijisifia kwamba ni small nyash lakini inatikisika, iko vizuri mpaka Diamond mwenyewe akapagawa. Wema Sepetu pia amekuja kumuunga mkono mwanadada Zuchu kwa kitu ambacho ameweza kukiandika baada ya kuposti hiyo video. Tuangalie kwanza video afu tuone pia alichokisema Wema Sepetu baada ya Zuchu kwa ameposti hiyo video kwenye page yake ya Instagram. Kama kuangalia, unaona ufundi wa huyu mtoto jukwani, amepagawisha kweli kweli watu wamepagawa. Wema Sepetu akaja akasema kwamba na wow, and there is still people out there looking for big nyash. Kwamba kuna bado watu wengine kule ambao bado wanapambana wanatafuta mabig nyash, lakini mchongo mzima siku hizi ni small nyash hapa mjini. Anamwambia kwamba kuna watu ambao wanalingia na kuvimbia na kutaka mabig nyash, wakati mchongo mzima siku hizi ni small nyash inatikisika na iko vizuri kweli kweli. Huyo ni Wema Sepetu. Lakini Zuchu pia akaja akasema kwamba Wema Sepetu, I mean if you say so then who I am, mimi ni nani nikupinge? Kama wewe umesema hivyo, ninamaanisha hivi, kama wewe Wema Sepetu umesema hivyo, mimi ni nani nikupinge? Mimi ni nani nikupinge? Kwa hiyo manake wamesapotiana. Kumbukeni hao wote washae kudeti, Wema Sepetu ashakuwa na Diamond Platnumz, lakini Zuchu ndo sasa hivi anamiliki yule mwanaume. Wema Sepetu na Diamond ndo wana historia kubwa sana, na watu wengine wanaamini kwamba Wema Sepetu ndo waliweza kumfanya Diamond akawa star zaidi, na hata Kiingereza ambacho Diamond alikuwa anazungumza kipindi kile, Wema Sepetu naambiwa amehusika kwa nafasi kubwa sana kwa kuweza kumfua ili aweze kuongea Kiingereza ambacho kimenyoka. Tunafahamu mwanadada Wema Sepetu Kiingereza kidogo alikuwa yuko vizuri, mpaka leo hii yuko vizuri. Kwa hiyo na Wema ameweza kuhusika kwa nafasi kubwa mno, ameplay part kubwa sana kuweza kuhakikisha Diamond pia anajua Kizungu. Sasa anamwambia kwamba bado nashangaa kuna baadhi ya watu kule wanapambana kuweza kuwa na big nyash, lakini mwanadada Zuchu akamwambia kwamba I mean kama wewe umesema mimi ni nani nipinge? Mimi mwenyewe nakubali kuwa na small nyash ndo mchongo mzima hapa mjini. Wanasema kwamba Wema Sepetu nakupenda, sema acha uchokozi Wema Sepetu. Wanasema kwamba Wema Sepetu imagine, mimi nakupenda kweli kweli. Wanasema kwamba du, wote hawa mlikuwa mapisi wa Diamond. Wema Sepetu ulikuwa na big nyash kipindi uko na Diamond, lakini leo hii naona umeshapungua, unaanza kumsupport Zuchu, ila big nyash ndo kila kitu. Wanasema kwamba si ndo hapo jamani, I think you shouldn't comment on this. Wanasema Sepetu nakupenda sana, hata kama umeshare mwanaume mmoja na Zuchu, ila mimi bado wote nawapenda na washabikia siku zote, tabaki kuwa mashabiki zenu. Wasema kwamba Sepetu, I think some people didn't understand what you are saying. Wasema kwamba umesahau na wewe ulienda kutafuta hizo big nyash Wema Sepetu na ukawa na big nyash. Wasema hivi Wema, ushawahi fikiria kudate na mtu wa kawaida especially me in your career? Hii kitu ya star to star inakaje jamani? Nombeni basi na sisi mtufikirie ambao sio mastar. Kwa hiyo hapa naomba nafasi ya kuweza kufikiria na mwanadada Wema Sepetu aweze kuwa mpenzi wake, kwa sababu anakwambia masuala ya kudeti mastar kwa mastar tu jamani, mnakuwa mnatumiza kweli kweli. Wasema we ni makalio sasa hivi ndio umefungua akili, na lile tako la zamani lilikuwa la kazi gani? Acha ufala, ushazeeka, tafuta wajukuu wewe. Acha ujinga wa kwanza kuongea mambo ya ajabu ajabu.
Zamani ulikuwa unavimba, unavimba, unalingia makalio. Leo hii unaweza kuongea kwamba eti makalio sio mchongo, baada ya kuona umepigwa chini hauna thamani tena. Kwa anamwambia Wema Sepetu kwamba zamani alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na makalio na walikuwa wanajivunia kweli kweli, lakini yeye aliona kama vile sio mchongo, ndio maana aliamua kwenda kubadili, akajaribu kutumia diet na akatumia baadhi ya dawa akapunguza mwili mpaka akawa namna hiyo. Siku hizi anafurahia mwili wake ambao yupo nao. Lakini zamani ndio hivyo, alikuwa na umbo la kubwa kweli kweli, alikuwa na shape la kwenda, shape la kwenda bila kurudi. Ndio hivyo jamani. Wasi kwamba Zuchu na Wema wote ni mapisi wa Diamond, na Diamond akitaka kumzagamua yeyote hapo muda wote anaotaka yeye atamzagamua bila pingamizi yoyote. Kwamba Diamond akitaka kumzagamua Zuchu ni dakika moja, lakini pia akitaka kumzagamua Wema Sepetu ni dakika moja tu. Yaani akiamua hakuna kitakachoshindikana. Ni maamuzi yake tu Diamond kwamba leo niende kwa Wema, niende kwa Hamisa, niende kwa Zuchu. Lakini sometimes mnaweza mkasema hivyo, lakini kumbe mtu ashagabadilisha mawazo jumla kabisa, wala hawezi kufanya ujinga huo tena. Ila watu kwa sababu huwa mnahisi kwamba nguvu ya pesa mara ustaa nini inaweza kusababisha mtu akadeti na wewe muda wote anaotaka. Sometimes inaweza ikisitokee na ikashindikana kabisa. Unaona zile. Kwa hiyo msiishi kwa ukalili kwamba Diamond akimtaka mwanamke yoyote anaweza kumpata. Hapana, kuna wengine wanajisimamia na wana wapenzi wao wanawapenda kuliko hata Diamond, unajua zile. Sasa jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sipenda, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutia makengele unagusa mara moja, maana kama unakuwa turn on notification kila kupostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usahau kulike na comments. Ciao.